Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew na mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya mwanadada the Tanzanian sweetheart Wema Abraham Sepetu pamoja na bwana mkubwa Whozu ambaye hivi sasa imesadikika kwamba wawili hawa wameachana bana, wamekuwa wakimjibu mwanadada Tunda kwa nyakati tofauti tofauti, kwa maana kwamba Whozu kwa wakati wake akimjibu mwanadada Tunda, lakini vile vile mwanadada Wema Abraham Sepetu naye pia kwa wakati wake akimjibu mwanadada Tunda. Lakini yote haya hii ni kutokana na yeye Tunda bana kuonekana kwamba kama vile kufurahishwa na penzi la bwana mkubwa Whozu na bidada hapa namzungumzia Tanzania sweetheart Wema Abraham Sepetu bana kuvunjika mpaka kufikia hatua ya bwana mkubwa Whozu kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu wiki kadhaa zilizopita na kumharibu maeneo ya uso bana, especially upande wa jicho na kumuumiza kabisa. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya wawili hawa bana kuamua sasa kuvunja ukimya na kuanza kumjibu mwanadada Tunda Kapasino. Tukianza na bwana mkubwa Whozu bana, tumeona siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram yake bwana mkubwa Whozu na interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, amezungumza kusema kwamba hata iweje hataweza kurudiana na Tunda kwa sababu ana mengi ambayo Tunda ameyafanya kwa bwana mkubwa Whozu, kwa maana kwamba akiyakumbuka ndio yanamuumiza, na ndio maana amesema kwamba hata iweje hataweza kurudiana naye. Na imekuwa tu hii ni kutokana na maneno ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kusema kwamba Tunda bana amerudiana na bwana mkubwa Whozu baada ya kuachana na bwana mkubwa amini mwanadada Wema Abraham Sepetu, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe Tunda Kapasino bana kupost picha za pamoja akiwa na bwana mkubwa Whozu kuonesha kwamba kama vile wamerudiana. Lakini bwana mkubwa Whozu bana amekanusha kusema kwamba picha hizo bana walipiga za muda mrefu, sema zilikuwa hazikupostiwa kwa mitandao ya kijamii, na ndio maana baada ya kuona kwamba wameachana na Wema akaona Tunda Kapasino sasa aanze kuzipost hizo picha kwa mitandao ya kijamii ili kuteka attention za baadhi ya mashabiki, kutembelea na upepo bana ambao utampatia kipato mwanadada huyu na kumuongezea followers huko Instagram pamoja na mitandao mingine ya kijamii kwa mwanadada huyu Tunda Kapasino. Kwa hiyo Whozu amezungumza kusema kwamba ni ngumu sana kurudiana na mwanadada Tunda Kapasino na haitotokea yeye kurudiana naye. Baada ya kuzungumza hayo, tumemwona bwana siku ya jana bidada hapa namzungumzia Tunda Kapasino naye pia alimjibu bwana mkubwa Whozu juu hiki ambacho kinaendelea, kumwambia kwamba hata iweje bana Whozu hawezi kuachana na Tunda na watarudiana tu. Ni ngumu sana yeye Whozu bana kumwacha Tunda na kusema kwamba mambo mengi ambayo amemfanyia bwana mkubwa Whozu ndio hayo ambayo anamfanya kupelekea aendelee kumkumbuka siku zote bidada. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino. Ifahamike kwamba Tunda bana ndio bidada ambaye alianza kuingia mjini kuliko Whozu, na yeye ndo amemleta mjini Whozu, kwa maana kwamba yeye ndo amemfungulia passport Whozu ya kusafiri kwenda nchi mbalimbali, lakini vile vile yeye ndo kila kitu kwa Whozu katika swala zima la maisha ambayo tunaona ya Whozu yanatoka mikononi kwa mwanadada Tunda bana. Na hayo ameyaweka wazi na kusema kwamba Whozu ni bogus bana, hawezi kujua lolote ambalo linaendelea. Amekuwa akiendesha endesha sana kwenye mahusiano, maana hata mimi nilipokuwa naye kipindi kile nilikuwa namuendesha sana. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kuachana na mimi bana, kitu ambacho alizungumza bidada Tunda Kapasino baada ya hayo ambayo yaliendelea kwa mitandao ya kijamii siku ya jana, baada ya ndugu yetu Whozu bana kufunguka kusema kwamba hataweza kurudiana na mwanadada Tunda Kapasino. Lakini kwa upande wa mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, naye pia amemjibu mwanadada Tunda Kapasino kwa wakati wake, na hii ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha yeye Tunda Kapasino kumuita bidada Wema Abraham Sepetu Tanzania sweetheart ya kwamba hana mtoto, ni tasa bana, hawezi kuzaa, atafute bwana ambaye anaweza kazaa naye kuliko kudandia dandia mabwana za watu. Ni kitu ambacho kilimuumiza sana mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ameamua sasa kumjibu na kumwambia kwamba ni kweli Mungu amembariki yeye ana mtoto, lakini katika upande wa malezi kwa huyo mtoto bana kiukweli hana, na swala la yeye kurudiana na Whozu haitatokea hata siku moja, na amemwachia Whozu arudiane. Sasa mbona amekuwa ni mtu ambaye kama vile anadaika kwa mitandao ya kijamii kumrudia mwanaume ambaye hamtaki? Mimi nili kuwa na Whozu kutokana na mambo ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Whozu alikuwa ananihitaji mimi kimahusiano, na nikaona kwamba kama vile ameachana na huyo Tunda, basi haina haja ya mimi kutokuendelea naye. Kwa hiyo nikaona kwamba nimkaribishe moyoni mwangu, lakini yeye bwana mkubwa Whozu amekuja kwangu katika swala zima la kuniambia alishaachana na mdangaji, kwa maana kwamba Tunda ni mdangaji bwana, ni mwanamke ambaye mwenye mambo mengi sana, anathamini sana pesa kuliko mapenzi, na kiukweli ni mdangaji. Na amezungumza kupitia kwenye ukurasa rasmi wake Mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba Wema, amini mwanadada Tunda ni mdangaji, kwa hiyo hawezi kukaa na mwanaume yoyote, na ndio maana Whozu aliona amkimbie kwenda kwake. Na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba yeye Wema ndo amemtongoza Whozu, amekikanusha kusema kwamba Whozu ndo kamtongoza Wema kumtaka kimahusiano na kusema kwamba ameachana na Tunda na ndio maana akamruhusu. Na alimuuliza maswali mengi kipindi hicho wakati wapo kwenye mahusiano juu ya huyo baby mama wake na kusema kwamba aliachana naye kutokana na mambo hayo ambayo alikuwa anafanya ya udangaji, kwa maana kwamba bidada amini Tunda bwana amekuwa ni mdangaji kwenda maeneo mbalimbali ya nchi, nje ya nchi ya Tanzania kwenda kufanya uhuni bwana ili aweze kujipatia kipato. Ndio maana bwana mkubwa Whozu alichoshwa na mwanadada huyo kuja kwangu. Kwa hiyo yeye ni mdangaji, licha ya mimi kuwa sizai, bora mimi ambaye sizai lakini si mdangaji kuliko yeye ambaye amezaa lakini anaendekeza kuuza mwili wake ili aweze kujipatia kipato bwana. Ni jambo ambalo limezua gumzo na mijadala mingi mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya bidada Wema Abraham Sepetu kufunguka kumuita mwanadada Tunda Kapasino kwamba ni mdangaji, amekuwa akidanga ili aweze kujipatia kipato. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa Jongo Media kwamba hata bwana mkubwa Whozu naye pia amemjibu mwanadada Tunda Kapasino kuwa hamtaki, lakini anajutia kwa nini hata ameachana na Wema Abraham Sepetu, na anaamini ya kwamba kweli uchawi upo, huenda ikawa labda Tunda alitumia uchawi kumloga bwana mkubwa Whozu ili aachane na Wema Abraham Sepetu. Na kiukweli Whozu anajutia sana yale ambayo ameyafanya kwa bidada Wema Abraham Sepetu, na ndio maana mpaka hivi sasa hajafuta chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram alichokuwa na Wema, kwa maana kwamba akiamini ipo siku tu atarudiana na the Tanzania Sweetheart. Hapa namzungumzia bidada Wema Abraham Sepetu bana, kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba mwanadada Tunda Kapasino kwa hiki ambacho anaendeleza kwa mitandao ya kijamii kurusha maneno kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu pamoja na bwana mkubwa Whozu mpaka kufikia hatua kujisingizia kwamba na amerudiana na bwana mkubwa Whozu kupost picha kwa mitandao ya kijamii, unahisi kwamba ni kweli wawili hao wamerudiana na take to attention kwenye mitandao ya kijamii au ni rumors tu ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya wawili hawa? Drop your comment hapo chini, tutakutana kwenye video. I hope enjoy. Mpaka tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingi ya kazi ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.